Ndugu wanahabari, nimeomba kukutana nanyi ili muweze kunifikishia ujumbe wangu kwa Watanzania wenye madhumuni ya kufafanua msimamo wangu kisiasa. Hii ni kutokana na kuwepo kwa madai ya muda mrefu kwamba nina mpango wa kujiunga na Chama cha Mapinduzi, huku wengine wakinitabiria kustaafu siasa. Licha ya utabiri huo, kumekuwa na maneno mengi dhidi yangu yaliyosababisha kupewa majina mengi mabaya, na kwa sababu hiyo imenipasa niweke hali ya hewa sawasawa, kwa maana kwa kiasi kikubwa sana mambo haya yamenisababishia usumbufu mkubwa kwangu, kwa rafiki zangu, kwa wanaoniunga mkono jimboni kwangu, hata nje ya jimboni kwangu. Ndugu wanahabari, kabla sijaeleza huo msimamo, ningelipenda kuchukua nafasi hii kueleza yafuatayo. Nilijiunga na vuguvugu la kupigania kurejeshwa tena kwa mfumo wa vyama vingi nchini mwanzo wa miaka ya 90. Wakati huo nilikuwa mwajiriwa wa Benki ya Nyumba Tanzania. Kama kuna wahenga miongoni mwenu wataikumbuka THB. Na kipindi hicho nilikuwa meneja wa utawala na uendeshaji. Nilitenga muda wangu wa likizo, siku za mapumziko na rasilimali zangu binafsi kuchangia harakati za kutetea demokrasia, uhuru wa kujieleza na ustawi wa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini. Na bahati nzuri, mwaka 92, baada ya mkutano wa wanamageuzi Diamond Jubilee tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 91 chini ya uwenyekiti wa Profesa Baregu, na baada ya white paper ambayo ilitolewa kwa Watanzania wote mwaka 92 tulipata sheria ya mfumo wa vyama vingi, lakini bado kazi yetu kubwa na endelevu ikawa kuendelea kupigania demokrasia, uhuru wa habari, uhuru wa kujumuika, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuchaguliwa kwa uhuru na kuchagua kwa uhuru. Ndugu wanahabari, mwaka wa 92 nikiwa bado mfanyakazi wa THB, niliteuliwa na chama cha NCCR Mageuzi kuwa katibu wa vijana chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa James Francis Mbatia. Ushiriki wangu kwenye harakati za mageuzi ulisababisha kufukuzwa kazi mwaka 93 kwa mizengwe iliyokuwa nyuma ya pazia la siasa za upinzani, mizengwe ambayo bila shaka inaweza ikawa inaendelea kwa viwango tofauti katika kila muongo, katika kila mwaka. Ndugu wana mageuzi, baada ya kufukuzwa THB, Benki ya Nyumba Tanzania, niliamua kufanya siasa moja kwa moja. Na baada ya hapo chama cha NCCR Mageuzi kiliamua kuniteua kuwa afisa utawala, na nilifanya kazi chini ya mkurugenzi wangu wakati huo akijulikana kama Anton Bahati Kalisticom. Na mwaka 2000 niliteuliwa kuwa katibu mwenezi wa NCCR Mageuzi Taifa. Ndugu wanahabari, mnamo mwaka 2010 mpaka 2015 nilichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Rombo kwa vipindi mfululizo kwa tiketi ya Chadema. Aidha, wakati nagombea ubunge kwa mara ya kwanza mwaka 2010, jimbo la Rombo lilikuwa na diwani mmoja kutoka Chadema, katika kata ya Kitirima Kingachi. 2010 mpaka 2015 tuliongeza madiwani kutoka huyo mmoja, wakati huo mimi nikiwa mbunge, hadi madiwani wanne, kati yao watatu wa kata na mmoja wa viti maalum. Ndugu wanahabari, mwaka 2015 hadi sasa tulifanikiwa kupata madiwani 27 kati ya 28, na tulibahatika kupata madiwani wote 10 wa viti maalum, na hivyo tukawa na madiwani 37. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wakawa na diwani mmoja, na hivyo tukaongoza halmashauri ya Rombo. Ndugu wanahabari, mwaka 2017 nilichaguliwa na baraza la uongozi la Chadema la mkoa wa Kilimanjaro kuwa kaimu mwenyekiti wa Chadema wa mkoa baada ya kufariki kwa aliyekuwa mwenyekiti wetu Baba Philemon Ndesamburo Kiwelu. Na baadaye niliteuliwa na chama kuongoza kanda ya kaskazini yenye mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara kama kaimu mwenyekiti. Na wale mnaojua katiba ya Chadema, ukiwa mwenyekiti wa kanda, manake pia unaiwakilisha kanda kwenye kamati kuu ya chama. Lakini mtakumbuka pia kwamba baada ya watu wasiojulikana kumpiga risasi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, alikuwa mbunge wa Singida Mashariki na mnadhimu wetu katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliteuliwa kukaimu nafasi hiyo. Ndugu wanahabari, pamoja na yote haya, nimekutana na changamoto nyingi sana kutoka ngazi ya taifa ya chama changu, lakini hata hivyo sikujali, kwa kuwa niliona ni wajibu wangu, na kila nilipotumwa kazi niliifanya bila kinyongo. Siku zote nilipuuza maneno na mizengwe dhidi yangu, kwa kuwa niliamini ni changamoto za kisiasa. Pamoja na hayo yote, tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020, siku ya Jumamosi, nilitolewa katika grupu la WhatsApp.